Unajua umekuwa ni mwanamuziki na ni msanii wa Bongo Flava tofauti, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mtu akifanya kitu labda msanii mwingine ametangulia kufanya kitu, wewe kufanya kitu kama umemuiga. Sasa ukuona kama labda kwa sababu Diamond alifanya naye na mimi nataka kufanya naye, hiyo wewe haikuchukulia uzito?
Sasa na watu waliofanya naye huko Kongo wapi, wanawake sema tumewaiga. Unajua kitu kizuri kinafuatwa. Koffee ni msanii mkubwa sana na anaweka alama.
Ya, ni kweli kabisa.
Oh, imagine Diamond atakuwa ni msanii mkubwa duniani Diamond, na Koffee pia ni legend, ameshafanya vitu vingi sana Diamond namfikiri Koffee kwa vitu alivyovifanya. Lakini kumshirikisha ni heshima na amemwekea alama pia katika muziki wake. Nani ambaye hataki?
Hata mimi ningekubali.
Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya. Yaani sikuona sio mbaya. Kwa hata kama yeye alipotoa hivi nimeona yes, imemfanya pia ionekane okay, pia si Watanzania tuna nguvu ya kufanya na watu wakubwa kama hao. Na mimi nikifanya naonekana tunazidi kupeperusha bendera yao.
Hapo kwa Diamond jana alifanya interview na ali appreciate kile ambacho wewe unakifanya, na kitu kingine aliulizwa kuhusiana na kutokufoliana, wewe haujamfollow na yeye hajakufollow. Yeye alitoa sababu zake, nataka kusikia na sababu zako pia, why haujamfollow Diamond?
Sijui kiukweli kwa nini. Unajua napo hivi vitu vinatakiwa nini ile unajua mimi pia na Bro Diamond hatuna ukaribu sana. Umeona, unajua pia kufollowiana sio tu follow tu. Yaani kuna ule pia ukaribu fulani, kuzoeana na nini, umeona. Lakini hana private, nikihitaji kuona lakini naona. Naingia naona. Hata mimi sina private.